Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Rais wa Iran anasema kwamba Israel imetengeneza mifarakano ndani ya Waislamu hasa katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Rais huyo wa Iran Masoud Pezeshkian amesema kuwa kinachoendelea Asia Magharibi kinaonyesha kuwa Israel inatumia tofauti kati ya mataifa ya Kiislamu na kutengeneza tofauti katika mataifa hayo, na lengo lake ni kushambulia Gaza na Lebanon pamoja na Syria. Anasema kinachotokea katika eneo hili kinaonyesha kuwa utawala wa Israel pamoja na Marekani unatengeneza mgawanyiko baina ya Waislamu, na baada ya kutengeneza mgawanyiko huo kati ya nchi za Kiislamu ni kwamba wanatumia vibaya mgawanyiko huo kwa ajili ya kuwaumiza na kuwanyonya Waislamu katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Rais wa Iran alisema hayo alipokuwa akimkaribisha waziri wa biashara wa Uturuki Omer Bolat mjini Tehran. Pezeshkian ameongeza kuwa utawala wa Israel unafanya uchokozi dhidi ya Gaza, Lebanon na Syria na kuwaua Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ikiwa tutaweka kando tofauti zetu, ulimwengu wa Kiislamu utakuwa na nguvu zaidi. Vilevile ameeleza kuwa nchi za Kiislamu zinapaswa kuendeleza kustawisha uhusiano wao ambao utanufaisha ulimwengu mzima na kufanya utawala wa Israel na madola mengine kutothubutu kutenda jinai na kuingiza masuala ya dini. Mataifa mengi ya Kiislamu yanapaswa kutatua matatizo yao kwa njia ya kindugu na kwa vitendo, si kwa maneno tu, alisisitiza Pezeshkian. Hata hivyo, amesema kwamba mpango wa Iran ni kuhakikisha inalipa kisasi na kuionyesha Israel kwamba inachokitenda katika Mashariki ya Kati mataifa ya Kiislamu yanaona na hata Iran pia inaona. Kwingineko, katika matamshi yake, rais huyo wa Iran amesema kuwa nchi yake inataka kuiondoa dola katika miamala yake na Uturuki mbele ya vikwazo visivyo vya haki vya Marekani na Ulaya. Waziri wa biashara wa Uturuki kwa upande wake alisema kuwa nchi yake inakusudia kuongeza biashara yake na Iran hadi kufikia dola bilioni 30, akisisitiza kuwa Ankara inafanya kila iwezalo kutimiza lengo hilo. Aidha, Omer Bolat, waziri wa biashara kutoka Uturuki, aliongeza kuwa Uturuki inataka kufanya upya mkataba wake wa kibiashara wa miaka 25 na Iran katika sekta ya nishati. Hata hivyo, mpango wa Uturuki pamoja na Iran ni kutengeneza uhusiano ambao utakuza biashara na kukuza uchumi wa mataifa yote mawili. Licha ya Iran kuwekewa vikwazo na baadhi ya mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani, lakini imesema kwamba ili kutimiza azma ya kukuza uchumi wake ni kuendeleza ushirika zaidi na mataifa mengine. Miongoni mwa mambo ambayo rais wa sasa wa Iran Masoud Pezeshkian anatengeneza ni kutengeneza ushirika na mataifa mengi iwezekanavyo, kwani kumbukwe Iran ni miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa vikwazo vingi na mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani, kiasi kwamba inashindwa kufanya baadhi ya shughuli za kimaendeleo, ikiwa ni pamoja na kuwekewa vikwazo hivyo hasa katika uuzaji wa bidhaa zake muhimu hasa za mafuta pamoja na gesi. Iran imekuwa vikwazo kutokana na urutubishaji unaozidi wa uranium ambayo inaelekea kutengenezwa silaha za kinyuklia. Licha ya kusema kwamba haina mpango wa kutengeneza silaha hizo, lakini bado inaaminika kwamba Iran ni miongoni mwa mataifa yenye silaha hizo za kinyuklia. Basi mtazamaji, hayo ndiyo tuliokuwa nayo wakati huu, lakini kubwa ni lile alilolizungumza rais wa Iran Masoud Pezeshkian kwamba nchi ya Israel pamoja na Marekani zimetengeneza mfumo wa kuwatenganisha Waislamu na mataifa yao kiasi kwamba wanatumia mwanya huo kuiadhibu Gaza, lakini Lebanon pamoja na Syria. Wakati huu anasema kwamba mataifa mengi ya Kiislamu yamekuwa na utofauti na hata Waislamu wenyewe wameingia katika tofauti na kupigana wenyewe kwa wenyewe hasa katika kugombania madaraka. Lakini yote haya ni namna ambavyo Marekani na Israel imetengeneza vibaraka, na mfano aliutolea kule nchini Syria baada ya kuanguka kwa Bashar al-Assad, baada ya kuangushwa na makundi ya wapiganaji ambayo Iran inaamini yamedhaminiwa makundi hayo na Marekani pamoja na Israel. Na hili pia lilithibitishwa na nchi ya Marekani hasa baada ya kuanguka kwa Assad, ambapo Marekani imesema kwamba ilianza kudhoofisha kwanza wafuasi wa karibu wa Bashar al-Assad ambao kimsingi ni mataifa kama vile Iran na hata mataifa mengine ya Urusi, na wameitaja pia kundi la Hizbullah ambalo kimsingi limekuwa na tofauti kubwa dhidi ya Marekani pamoja na Israel. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein.